Shilole ameamua kuthibitisha kwamba yeye ni mwanamke wa shoka, kwamba hategemei biashara moja. Tunafahamu kwamba sasa hivi amewekeza nguvu nyingi sana katika biashara ya chakula katika brand yake ya Shishi Food. Lakini kama hiyo haitoshi, mwanamuziki huyo amezindua bidhaa nyingine leo Jumatatu, bidhaa ambayo ni sabuni hii ambayo ameipa jina la Barox. Sasa amekutana na waandishi wa habari kuzungumzia bidhaa yake hii. Hizi ni sabuni ambazo kazi yake itakuwa ni kuosha vyombo, kufulia na vile vile kusafisha sink, sakafu, tiles na maeneo mengine na sehemu zingine mbalimbali. Sasa leo siku ya Jumatatu amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na sabuni hii mpya ambayo bei yake inasema dumu moja lile kubwa inapatikana kwa shilingi ile la lita 5 ili inapatikana kwa shilingi 7,000. Unaona, na anasema kwamba anafanya delivery. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji sabuni hizi amcheck katika account yake ya Instagram, ametag page ambayo itakuwa wanauza hizo sabuni. Lakini hiki ni kitu kizuri sana kiukweli kuona mwanamuziki kama Shilole amezindua bidhaa ambayo inaendana kabisa pia na brand yake, kwa maana kwamba yeye ni mwanamke lakini vile vile ana biashara ya chakula. Kuna utumiaji mkubwa sana wa sabuni pale katika kusafisha vyombo, sink na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inawahusu sana wanawake katika kufanya usafi. Lakini ni kitu ambacho kinatakiwa kusapotiwe sana na Watanzania kwa ujumla, kwamba kuna sabuni hizi zingine ambazo ni kutoka nje, lakini vipi kama ukiamua kumsupport mzawa, mtu wa nyumbani? Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni kwamba watu wamsupport sana Shilole katika biashara yake hii mpya ya Barox, na hasa hasa kina mama, msupport mama mwenzenu katika biashara yake hii ya Barox. Hongera sana Shilole kwa hatua hii kubwa, na Mungu ambariki zaidi ili aendelee kuleta brands na bidhaa zingine tofauti tofauti kwa kadri ambavyo ataendelea kupata mtaji.